Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Yes, karibu tena katika zile story ambazo zinakuwa zina trend ndani na nje ya Bongo kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Na hii ni Uwoya Fashion and Trend. Yule mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady afunguka alivyokataa ndoa na Diamond Platnumz, ama baba ambaye aliweza kuzaa naye watoto, ama mpenzi wake ambaye alikuwa akiishi Tanzania na hatimaye akaweza kuzaa naye watoto. Mwanadada tajiri, raia wa Uganda na ni mkazi wa Afrika Kusini, mji wa Pretoria, Zarinah Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady amezungumza na kusema kwamba alikataa kufunga ndoa na aliyekuwa mpenzi wake na kumzalia watoto wawili, Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Zari alisema alikataa ombi hilo kufuatia sakata la Diamond kuzaa na mwanamitindo ambaye sasa ameingia kwenye sanaa ya music, anatamba na kibao chake cha Bosi alichomshirikisha Christian Bella, msanii huyo ambaye wote nadhani tunamfahamu Hamisa Mobetto, ambapo kwa mujibu wa maelezo ya Zari, Diamond alitaka ndoa hiyo ifungwe ili kuzima maneno yote ya watu ambao waliingilia kati ya sakata lake la kuzaa na Hamisa Mobetto na kutaka kuwagombanisha wawili hao. Zari alisema Diamond alimdhalilisha sana kiasi cha kushindwa kumsamehe, kwani yeye ni mtu mwenye jina lake kubwa Afrika Mashariki na Afrika. Kitendo cha Nasibu kumdanganya kuhusu uhusiano wake na Hamisa hapo awali alimfanyia dharau kubwa sana, na baadaye kufunguka kwenye vyombo vya habari alisikitishwa kwa kitendo hicho. Zari hakuweza kukubaliana na Diamond swala la wawili hao kufunga ndoa, kwani Diamond amekuwa ni mtu wa matukio ya ovyo ovyo, hivyo ndoa hiyo haikuwa tiketi ya kumfanya abadilike tabia yake ya kutembea na wadada mbalimbali ama wanawake tofauti tofauti, ama kubadilisha wanawake kama kubadilisha magari ya kifahari. Na kuishia hapo. Hivyo alimtaka Diamond kubadilika, kwani anaamini kuwa ndoa ni tendo jema na la kuoneshana upendo dhahiri na si kuzima maneno ya watu kuhusiana na familia yake mpya aliyoitengeneza na Hamisa Mobetto. Aliweza kuzungumza machache kuhusiana na Diamond. Alisema, nilimwambia Nasibu Abdul, sio swala la mimi kuolewa na wewe ili kuzima skendo zako, bali ni swala la wewe kubadilika na kubadili tabia na mwenendo wa maisha yako kiujumla, kwani kama tutaoana na mimi na tabia yako itabaki vile vile, tutakuwa hatujafanya kitu chochote. Naweza kuwa na hamu sana ya kufunga ndoa na wewe, halafu ukawa na michepuko yako ukazaa na wanawake wengine. Hapana, kwa sasa sihitaji kufunga ndoa na wewe. Alisema hayo Zari Hassan ama the Boss Lady. Aidha, Zari ambaye ameachana na msanii huyo siku chache zilizopita amevalishwa pete na mtu wake mpya na kusema kuwa hategemei kufanya sherehe kubwa kama ambavyo wengine ama watu wengi ambao ni maarufu wanafanya, japo amekuwa na uoga mwingi sana kuingia katika ndoa kutokana na kwamba tayari ana watoto watano. So just imagine anategemea nini anapoingia katika ndoa, kupata mtoto wa sita au vipi? Kwa huyo ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kutembea na Diamond Platnumz na hatimaye mapenzi yao yaliweza kudhihirika nje na ndani ya Bongo. Na hii ni Uwoya Fashion and Trend. Tafadhali usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata matukio mbalimbali ambayo tutazidi kukuwekea siku hadi siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na hii ni katika entertainment.